Takwimu za biashara, wafanyakazi wenzangu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu, ndugu wanahabari, karibuni katika uwasilishaji wa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Machi mwaka 2024. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mtakwimu mkuu kuwasilisha takwimu hizi kama ifuatavyo. Katika uwasilishaji huu tutaangalia maeneo yafuatayo. Kwanza tutaangalia urari wa biashara ambao kwa jina la kitaalamu tunaita trade balance. Baadaye tutaangalia uwiano wa usafirishaji na uagiziaji wa bidhaa. Pia tutaangalia takwimu za usafirishaji wa bidhaa. Baadaye tutaangalia usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza. Pia tutaangalia takwimu za uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuingia Zanzibar. Pia tutaangalia uagiziaji wa bidhaa kwa makundi ya kiuchumi na uagiziaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza, na mwisho tutaangalia usafirishaji na uagiziaji wa bidhaa kwa nchi za Afrika. Nikianza na urari wa biashara au kwa jina la kitaalamu trade balance. Urari wa kibiashara ni nini? Urari wa kibiashara ni tofauti ya thamani ya usafirishaji wa bidhaa na uagiziaji. Unaipata kwa kuchukua thamani ya bidhaa ulizozisafirisha kutoka ndani ya nchi, unatoa thamani ya bidhaa zilizotoka nje ya nchi zikaingia ndani ya nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwezi wa Machi mwaka 2024 urari wa biashara au trade balance umeonyesha nakisi ya shilingi za Tanzania bilioni 110.4. Nakisi hii imeongezeka kwa asilimia 3.8 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi wa Machi mwaka jana, na pia imeongezeka kwa asilimia 7.1 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi wa Februari mwaka huu, manake mwezi uliopita wa hii uwasilishaji ambao unafanyika. Na hili sio jambo la ajabu. Kama tunavyoelewa, Zanzibar ni visiwa na mara nyingi visiwa tunategemea zaidi kuingiza bidhaa kutoka nje kuliko kusafirisha, na ndio maana karibu mara zote trade balance au urari wa biashara unakuwa unaonyesha nakisi. Ukiangalia chati letu hapo lina mistari mitatu. Kuna mstari wa juu huo ambao huo unaonyesha ni thamani ya bidhaa zilizotoka nje ya nchi kuingia Zanzibar, ambayo tumeonyesha hapo kwa mwezi Machi mwaka jana, mwezi wa Februari mwaka huu na mwezi Machi mwaka huu. Lakini pia kuna mstari wa rangi ya bluu unaonyesha thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kutoka Zanzibar kwenda nje ya nchi, na wa chini huo ndo urari wenyewe au tunaita trade balance. Kwa hivyo ukichukua thamani ya bidhaa zilizosafirishwa ambao mstari wa bluu, ukitoa thamani ya bidhaa zilizosafirishwa unapata negative au nakisi, kwa sababu thamani ya bidhaa zilizoagiziwa ni kubwa zaidi kuliko thamani ya bidhaa zilizosafirishwa, na ndio maana tunapata nakisi. Tukija kwa upande wa uwiano wa usafirishaji na uagiziaji wa bidhaa, uwiano unapatikana kwa kuchukua thamani ya bidhaa zilizosafirishwa, unagawa thamani ya bidhaa zilizoingizwa nchini, unazidisha kwa 100. Uwiano, takwimu zinaonyesha kuwa uwiano usafirishaji na uagizaji wa bidhaa kwa mwezi wa Machi mwaka 2024 ni asilimia 4.8. Uwiano huu wa asilimia 4.8 umepungua kutoka asilimia 6.1 ambao uwiano huo 6.1 ulirekodiwa mwezi wa Machi mwaka 2023, na pia umepungua ukilinganisha na uwiano ambao ulirekodiwa mwezi wa Februari mwaka huu ambao ulikuwa ni 9.2. Kila tofauti kati ya thamani ya bidhaa zilizosafirishwa na zilizoingizwa nchini inapokuwa kubwa, Huu uwiano unakuwa unapungua, lakini tofauti inapokuwa ndogo kati ya thamani ya bidhaa zilizosafirishwa na zilizoingizwa, uwiano wa usafirishaji na uagizaji wa bidhaa unakuwa mkubwa. Tukija kwa upande wa usafirishaji wa bidhaa, bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi Machi mwaka 2024 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 5.6. Thamani hii ya bidhaa zilizosafirishwa imepungua kwa asilimia 18.3 ikilinganishwa na bidhaa zilizosafirishwa mwezi wa Machi mwaka 2023, ambao bidhaa zilizosafirishwa mwezi wa Machi mwaka 2023 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 6.9, na pia umepungua kwa asilimia 46.1 ikilinganishwa na bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Februari mwaka huu, ambao thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Februari mwaka huu zilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 10.4. Kama tunavyoelewa, bidhaa zote zimegaiwa kwenye makundi. Kuna makundi ambao kila bidhaa unaijua wewe itakuwa iko kwenye kundi lake husika. Kwa hivyo katika bidhaa hizi ambazo zimesafirishwa kuna kundi la vyakula na wanyama hai. Hili ndio kundi ambalo lilikuwa linaongoza kwa kuchangia asilimia 89.3 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Kwa hivyo ukichukua bidhaa zilizosafirishwa, bidhaa zilizokuwa kwenye kundi hili peke yake basi zilichukua karibu 9 ya 10 ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Hapa tumejaribu kuonyesha mchoro kuonyesha bidhaa na makundi yake kwa zile bidhaa ambazo zimesafirishwa, na makundi ni kutokana na makundi ambayo yamewekwa na wanaita Standard International Trade Classification. Hii ni makundi ya kimataifa haya. Kwa hivyo hapo ukiangalia mchoro utaona kundi la kwanza, kundi la chakula na nyama hai ambayo ina baa kubwa, inaonyesha kuwa thamani kubwa ya bidhaa zilizosafirishwa ilikuwa kwenye kundi hilo ambayo lilikuwa lina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 5.6, bilioni 5.0, ikifuatiwa na kundi la pili ambayo bidhaa zilizotengenezwa kwa aina ya malighafi ilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 373. Na makundi mengine hapo ndo kama mnavyoyaona. Bidhaa zilisafirishwa kutoka Zanzibar kwenda kwenye nchi 21 tofauti duniani. Lakini kwenye hizo nchi 21 kuna nchi tano ambazo bidhaa zilizokwenda kwenye hizo nchi tano zilikuwa zina thamani kubwa sana. Takwimu zinaonyesha kubwa usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Machi mwaka 2024 ulifikia asilimia 79.8 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Na katika hizo nchi tano, nchi ya India iliongoza kwa kupokea au kupelekwa bidhaa zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.5 sawa na asilimia 45.3 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Machi. Hapa tumejaribu kuweka mchoro kuonyesha zile nchi tano ambazo bidhaa zilisafirishwa na thamani ya bidhaa katika hizo nchi zinazohusika. Nchi ambazo bidhaa zilipelekwa nchi tano ni kama zifuatazo. Nchi ya mwanzo ambayo ilikuwa bidhaa zilizopelekwa ilikuwa na thamani kubwa ni nchini India, ambayo utaona bidhaa zilizopelekwa nchini India zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.5. Na bidhaa zilizopelekwa India zilikuwa ni karafuu na makonyo. Na nchi ya pili ilikuwa ni Bangladesh, ambayo bidhaa zilizokwenda huko zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 580.6, ambayo Bangladesh tulipeleka wanaita mapumba za ngano hizi. Na ya tatu ilikuwa China, ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 477.7, ambayo China tulipeleka wakaa na tulipeleka mwani mkavu. Na ya nne ilikuwa ni Korea Kusini, ambayo thamani ya bidhaa zilizokwenda Korea Kusini ilikuwa ni milioni 455.2, ambayo Korea Kusini ulipelekwa mwani. Na ya tano ilikuwa ni Marekani, ambayo thamani ya bidhaa zilizokwenda huko zilikuwa ni milioni 427.1, ambayo bidhaa kubwa iliyokwenda huko ilikuwa ni mwani. Kama tunavyoelewa, Tanzania imeridhia na imesaini mkataba wa usafirishaji wa bidhaa wa nchi za Afrika. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko la usafirishaji na uingizaji wa bidhaa kutoka Zanzibar kwenda nchi za Afrika na kutoka nchi za Afrika kuja Zanzibar. Kwa hivyo ukiangalia kwenye jadwali tunaona kuwa kwa mwezi wa tatu jumla ya nchi tatu ambayo Zanzibar tulisafirisha bidhaa kwenda kwenye nchi hizo, na thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kutoka Zanzibar kwenda kwenye hizo nchi tatu ni shilingi za Tanzania milioni 381.7, ambao ni sawasawa na asilimia 6.8 ya thamani ya usafirishaji wa bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa tatu. Na nchi zenyewe ni Kenya, ambao bidhaa zilizopelekwa Kenya ilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 253.4, ambao kwa upande wa Kenya tulipeleka vitenge na kanga, alafu ikifuatiwa Komoro ambayo thamani ya bidhaa zilizopelekwa Komoro zilikuwa ni shilingi za Tanzania milioni 128, ambao ni sawasawa na asilimia 2.8 ya nukta tatu ya bidhaa zote zilizosafirishwa kutoka Zanzibar. Na ya mwisho ambao kwa Komoro tulipeleka zaidi ni vinywaji hivi sana, ni haya maji. Na mwisho ilikuwa na South Africa ambayo ilikuwa na thamani ya bidhaa zilizopelekwa huko ni 0.4 milioni, ambao ni asilimia, haikufika hata asilimia 1. Tukija kwa upande wa takwimu za uagizaji wa bidhaa, takwimu zinaonyesha kuwa bidhaa zilizoagizwa kwa mwezi wa Machi mwaka 2024 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 116.0. Thamani ya bidhaa zilizoagizwa kutoka nje kwa mwezi wa Machi zimeongezeka kwa asilimia 2.4 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa zilizoagizwa au zilizoingia Zanzibar kutoka nje kwa mwezi wa Machi mwaka jana, mwaka 2023, ambao kwa mwaka jana thamani ya bidhaa zilizoingia Zanzibar kwa mwezi wa Machi zilikuwa zina thamani ya shilingi bilioni za Tanzania 113.3. Na pia imeongezeka kwa asilimia 2.3 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa zilizoingia Zanzibar kwa mwezi wa Februari mwaka huu, ambayo thamani ya bidhaa zilizoingia ilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 113.5. Kama nilivyokwisha kusema, bidhaa zote hizi zilizoingia zinakuwa kwenye makundi, na ukichukua yale makundi, kwa hivyo kundi la kwanza hili kundi la mafuta ya madini, vilainishi na vifaa vinavyohusiana limechangia asilimia 43.1 ya thamani ya bidhaa zote zilizoingia Zanzibar kutoka nje ya nchi kwa mwezi wa Machi. Mchoro wetu tumejaribu kuonyesha bidhaa zilizoingia Zanzibar kwa makundi, na kama nilivyokwisha kusema kuna kundi la madini ya mafuta, vilainishi na vifaa vinavyohusiana, ndilo kundi ambalo lilikuwa lina thamani kubwa ukilinganisha na makundi mengine, ambao kundi hilo pekee thamani ya bidhaa zilizoingia ilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 50.0, ikifuatiwa na kundi la chakula na wanyama ambayo ilikuwa ni bilioni 23.8 na makundi mengine kama tunavyoona kwenye mchoro. Yale tuliyokwisha kuyaongelea ni makundi ya kimataifa, wanaita International Trade Classification, lakini pia watu wa uchumi wana makundi yao. Watu wa uchumi wana makundi wamezigawa bidhaa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni bidhaa za walaji, ambalo bidhaa za walaji zilikuwa limechukua asilimia 28.9 ya thamani ya bidhaa zote zilizoingia Zanzibar. Alafu kundi la pili ni bidhaa za mitaji ambalo lilichukua asilimia 20.0 ya thamani ya bidhaa zote zilizoingizwa, na kundi la mwisho ni bidhaa zinazotumika katika uzalishaji viwandani ambalo lilichukua asilimia 51.2 ya bidhaa zote zilizoingia Zanzibar kwa mwezi wa tatu. Takwimu zinaonyesha kuwa thamani ya bidhaa za walaji au kwa jina la kitaalamu tunaita consumer good imeongezeka kwa asilimia 47.3 ikilinganishwa na bidhaa za kundi hilo ambazo ziliingia Zanzibar kwa mwezi wa Machi mwaka jana au mwaka 2023, na pia iliongezeka kundi hilo kwa asilimia 76.1 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa kama hizo ambazo ziliingia Zanzibar kwa mwezi wa Februari mwaka 2024. Tukija kwenye kundi la pili, takwimu zinaonyesha kuwa thamani ya bidhaa za mitaji ya capital goods imeongezeka kwa asilimia 52.5 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa za kundi hili ambazo ziliingia Zanzibar kwa mwezi wa Machi mwaka jana, ambao ulikuwa ni mwaka 2023, na pia zimeongezeka kwa asilimia 5.5 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa za kundi hili ambazo ziliingia Zanzibar kwa mwezi wa Februari mwaka huu. Na kundi la mwisho ambalo ni kundi la tatu ni thamani ya bidhaa zinazotumika katika uzalishaji viwandani au intermediary goods. Hii imepungua kwa asilimia 21.2 ikilinganishwa na bidhaa za kundi hilo ambazo ziliingia Zanzibar kwa mwaka jana mwezi Machi au mwaka 2023, na pia zilipungua kwa asilimia 18.1 ikilinganishwa na mwezi wa Februari mwaka huu mwaka 2024. Uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuingia Zanzibar ulikuja kutoka kwenye nchi 62 tofauti. Lakini katika hizo nchi 62 kuna nchi tano ambazo bidhaa ziliingia kutoka kwenye hizo nchi zilikuwa zina thamani kubwa sana ukilinganisha na nchi nyingine. Takwimu zinaonyesha kuwa uagizaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza umefikia asilimia 77.5 ya thamani ya bidhaa zote zilizoingia Zanzibar kwa mwezi wa Machi mwaka 2024. Kwa hivyo nchi tano tu zimechukua tatu ya nne. Hiyo moja iliyobakia zimekwenda kwenye nchi zilizobakia. Kama nilivyokwisha kusema, nchi zote ambazo ziliingiza bidhaa Zanzibar zilikuwa 62. Na katika hizo nchi 62 ambazo nimezisema, nchi ambayo iliongoza kwa kuingiza bidhaa yenye thamani kubwa Zanzibar ilikuwa ni nchi za falme za Umoja Falme za Kiarabu, ambao bidhaa zilizoingia kutoka Falme za Kiarabu zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 58.4, ambao ni nusu ya bidhaa ya thamani ya bidhaa zote ambao ziliingia Zanzibar, ambao ni asilimia 50.3. Hapa mchoro wetu unaonyesha zile nchi tano zilizoongoza kwa kuleta bidhaa Zanzibar kwa mwezi wa Machi. Kama nilivyosha kusema, kuna nchi ya United Arab Emirates, nchi ya Falme za Kiarabu. Bidhaa zilizoingia Zanzibar kutoka Falme za Kiarabu zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 58.4. Na zaidi kutoka nchi za Falme ya Kiarabu, bidhaa kubwa zilizokuja, mbali ya bidhaa nyingine ndogo ndogo, lakini bidhaa kubwa zilikuwa ni petroli, mafuta ya ndege hayo, diesel, ambazo zilitoka Falme ya Kiarabu ndio zilizofanya thamani ya bidhaa kutoka Falme za Kiarabu kuwa na thamani kubwa kuliko nchi nyingine. Ilifuatiwa na bidhaa kutoka nchini Urusi, ambayo bidhaa kutoka Urusi zilizoingia Zanzibar kwa mwezi wa tatu zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 10.7, ambayo kutoka Urusi uliingia hii ngano kwa ajili ya viwanda vya usagishaji wa unga ngano. Lakini pia Kenya ilikuwa ni ya tatu, ambayo thamani ya bidhaa kutoka Kenya ilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 10.1. Ni China ilikuwa ni bilioni 10.1, ambao kutoka China kulikuja kuna majenereta na pia kulikuwa kuna vifaa vingine. Lakini ya nne ilikuwa ni India, thamani ya bidhaa kutoka India ilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 5.3, ambao kutoka India ilikuja sukari na kuna vifaa vingine. Lakini ya mwisho ilikuwa ni Uturuki, bidhaa kutoka Uturuki zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 5.1, ambao kutoka Uturuki kulikuja vifaa vya ujenzi pamoja na tiles. Kama nilivyokwisha kusema, sasa hivi kumekuwa kuna mapatano kati ya Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika katika usafirishaji. Kwa hivyo pia nchi za Kiafrika hazikuwa nyuma katika kuingiza bidhaa Zanzibar. Tumeona kuna jumla ya nchi 7 ambazo ziliingiza bidhaa kutoka nchi tofauti za Afrika kuja Zanzibar, ambazo kwa ujumla yake nchi hizo ziliingiza bidhaa zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 3.5, ambazo nchi zenyewe ilikuwa ni Kenya, ambayo hiyo ilikuwa ni ya kwanza, ambayo hiyo thamani ya bidhaa kutoka Kenya ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.6, ikifuatiwa na South Africa Ambayo ni ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.2, Mauritius milioni 530, Egypt milioni 46, Morocco milioni 5, Swaziland chini ya milioni 1 na ya mwisho ni Nigeria. Kwa hivyo takwimu zinaonyesha kila siku zikienda nchi za Afrika kidogo imekuwa uhusiano wa kibiashara na Zanzibar umekuwa ukiongezeka tofauti na ilivyokuwa nyuma, na hii ni kutokana na makubaliano na Tanzania kuridhia kusaini uhusiano wa kibiashara wa nchi za Kiafrika. Baada ya hayo machache naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena.
Wana trade deficit ya more than 30 trillion US dollars. Kwa hiyo hiyo isitutishe as usual. Na kwa Zanzibar sasa hivi tuna hii uwiano trade ratio ya 4.8. Nini maana ya hii 4.8 kwa Zanzibar? Hii 4.8 maana yake ni kwamba for every unit of exports there were 4.8 units of imports. Kwa hiyo kwa February hiyo trade ratio ilikuwa 7.1, lakini hii inaonyesha decrease kwenye ratio ya exports to the imports. Lakini kitu chengine nilicho notice ni kwamba nchi tano zilizokuwa kwenye list ya ambao wanachukua vitu kutokea kwetu, India imo kwenye list na mwezi uliopita ilikuwa the same situation, isipokuwa kuna nchi mbili zilimetoka, nchi tatu zimetoka kwenye hii list. Kuna Spain, Oman na UK zimetoka, zimekuwa replaced with South Korea, USA na Bangladesh. Sio kitu kibaya kwa sababu Zanzibar ni kisiwa na lazima tupate kuexport pale popote tunapopata uwezo wa kupeleka bidhaa zinapelekwa. Imports pia kuna nchi mbili ambazo zimekuwa replaced, Pakistan na Japan, lakini on the other hand tunaangalia sasa jirani zetu wao wanaendeleaje. Kwa Uganda kuna slow down kwenye prices, kwenye bei za mafuta kuna ka slow down fulani kamepatikana. Kwa hiyo hiyo imeleta better business sentiments kwa wenzetu Uganda, na shilingi yao sasa hivi ni 3895 kwa 1 US dollar kutoka na 3873 February. Kwa hiyo kuna ka depreciation fulani ka 0.6 percent. Kwa hiyo kutokana na hiyo kwenye January February investors wengi waliamua kutoka Uganda wakaelekea Kenya. Kenya wao price shilingi yao imestabilize kidogo kutokana na Euro bonds ambazo wanazo, wana World Bank support na IMF. Kwa hiyo pesa ya Kenya ime appreciate, haija endelea na ile downward trend. Kwa hiyo Uganda wao exports zao safari hii tumepata kitu tofauti kwamba usually Uganda wanapata pesa nyingi kutokana na coffee ambayo their biggest importer ni Italy, lakini safari hii sasa Uganda amepata biashara kubwa sana kutokana na dhahabu ambayo anauza, cotton na ufuta na maua na oil re-exports. Kwa hiyo imports zake pia zime increase japo kuwa annual headline inflation kwa hapa East Africa pia imetuathiri kwamba okay, Kenya ilikuwa 5.7, sasa hivi ni 6.3. Rwanda na yao ime increase from, I mean, by 0.6%. Kilichoongezesha, I mean, kilichokuwa ni kikubwa kime contribute kwenye hizi bei kule Uganda again ni pattern ile ile hapa East Africa, mafuta, lubricants, vitu ambavyo tunachukua kutokea nje ndio vinakuja vina athiri sana kwenye biashara zetu sia. Lakini Tanzania of course ndio largest source wake wa import wa Uganda, na tumekuja kwenye Kenyan shilling. Kenyan shilling yao imepata nini?
Ime appreciate kutokana na zile sababu ambazo nishawapa kwamba wamepata Eurobonds, wamepata IMF, wamepata World Bank. Kwa hiyo issuance of new Eurobonds kwa Kenya imewaweka pazuri. Still, that means that sasa hizi currency zetu hapa East Africa, Uganda imepungua by 0.6, Tanzania 0.8, Rwanda 0.7 na Burundi 0.2. Sasa wenzetu Rwanda on the other side, wenzetu biashara kwao imeboom vizuri zaidi. Wana Vision 2050 ambayo wameimplement, na kutokana na kuangalia the first quarter of 2024 inaonyesha kwamba wameimprove kwenye human development, wameimprove kwenye competitiveness na integrity, and then agriculture for wealth creation. Na cha nne, urbanization na agglomeration. Agglomeration ni kwamba vipi wana concentrate kwenye economic activities kama vile viwanda, businesses, services in a specific geographic area. Wana specify kwamba hii geographic area kitu ambacho tunaweza tukafanya vizuri ni hiki. Halafu sasa na concentration yao as Rwanda wameona kwamba ni bora wa concentrate kwenye biashara ya hapa hapa East Africa. Na I am sure kwenye kuconcentrate kwenye hii biashara ya hapa hapa East Africa itawapeleka pahala pazuri sana, kwa sababu sisi wenyewe, as I mentioned earlier, tukiwa tuna trade among ourselves pia itasaidia hizi nchi za East Africa kwenda vizuri zaidi. Na main imports zao Rwanda ni machinery, transport equipment, petroleum na iron and steel. Na their export partners, again pattern ile ile tuliyokuwa nayo sisi Zanzibar, China, India, UAE na Saudi Arabia. Na wana import vitu vingi sana kutokea UK. Kiufupi, that is what I have to say today. Thank you.
Kama inavyojieleza taarifa, tumeendelea kupata deficit, lakini bado naendelea kuinsist deficit kwa nature ya nchi za visiwa ni kitu cha kawaida, hata kama sio nchi za visiwa, lakini kwa sisi eneo letu kwa dogo tunahitaji sana kuimport than tuna import sana kuliko sisi tunavyo export, lakini sio lazima kwa sababu ni wadogo tu export. Vipo visiwa ambavyo vina export zaidi kuliko kuimport, lakini so far most of ya hizi archipelago zinakuwa na nature hiyo. Pamoja na kupata deficit, lakini tuangalie kwanza hiyo deficit imekuja katika maeneo gani. Unaweza kupata deficit uko na consumer goods peke yake una import sana consumer goods ambazo zinaishia kuliwa tu. Kwa hii taarifa inatuonyesha bidhaa ambazo tumeagiza sana ni intermediate goods ambazo ni bidhaa za viwanda. Maana yake hapa kuna uzalishaji. Uzalishaji tumekuwa tuna demand zaidi ya bidhaa za kuzalisha, maana tuna production Zanzibar inazidi kuongezeka, na ndio maana hii imekuwa tumeweza kuagiza bidhaa za walaji, lakini hata hii capital za raw materials and intermediate, hii capital goods pia zimekuja, maana capital goods ni input pia katika productions. Kwa maana yake tumeleta bidhaa ambazo zinakuja kusaidia katika uzalishaji ambao una impact kubwa katika GDP yetu, na hii inaonekana hii inakuwa evidence za ongoing activities. Kuna a lot of activities zinaendelea in terms of investment. Tunaona kuna ujenzi wa barabara ambao unahitaji a lot of input kutoka nje. Tunaona mahoteli yanajengwa kwa ambapo pia yanahitaji a lot of input kutoka nje. Zote hizi zinakuja kuchangiza uchumi wa Zanzibar ambao na baadaye utasaidia ajira na vitu vingine, revenue za serikali. Pamoja na deficit, maana yake huko mbele tutaanza kupata vitu vizuri. Lakini pia tunakuja kujiuliza kwenye hii trade ratio ukifuatia katika uwiano wa kipindi kilichopita na sasa, yani kwa mwezi uliopita ilikuwa 9.2, sasa hivi ni 4.8. Maana yake kuna improvement. Lakini pia ukifuatia mwaka jana ilikuwa ni 6.1, kulinganisha na mwaka huu bado kuna improvement. Maana yake wame export mwaka jana tuli export zaidi kuliko kuimport, mwaka huu angalau imezidi kushuka ile. Tumezidi kupunguza gap, yani tunaendelea, mwisho utakuwa 1 to 1 kama tunaenda vizuri. Sasa Import zimekuwa nyingi kuliko export, si ndivyo? Na ukiangalia import, hatuwezi kuimport kama hatuna forex. Kwa kama import imekuwa nyingi, maanake ile implementation ya monetary policy iko sahihi. Implementation ya monetary policy pamoja na vitu vingine, aim yake ni kuwa na nakisi ya kutosha ya fedha za kigeni ambayo itaweza kutosheleza nchi kuagiza bidhaa kwa zaidi ya kwa miezi 4. Target yetu ni miezi 4. Sasa sisi sasa hivi kwetu ni 5.3 billion US dollar ambayo inaweza kuagiza 4.4. Kwa kama import nyingi, maana yake import kama ni nyingi, maana yake tuna bado inazidi kuthibitisha Benki Kuu kushirikiana na serikali inatekeleza vizuri sera yake ya fedha, ndio maana tuna nakisi ya kutosha ya fedha za kigeni. Nini kifanyike ili kuweza kuimprove at least export zikazidi kuongezeka kabla kuongezeka, at least tukawa tuna ratio nzuri? Moja, ukiangalia katika ripoti, bidhaa ambazo tume export zaidi ni raw material. Karafuu, amesema sana mwani, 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 mwani. Sasa kama mwani, maana tuna mwani mwingi, si ndivyo? Tunaweza serikali tukashirikiana, serikali yani ikafanya jitihada za kuagiza, za kuvutia wawekezaji. Wawekezaji waje hapa wafungue viwanda vya mwani ambao vitaweza ku upgrade, yani kuongeza value ya mwani. Na hiyo kitu inafanyika Pemba, tayari kuna kiwanda kinajengwa cha mwani kule. Kwa hiyo itasaidia baada ya kupeleka mwani ambao ni raw, unakuwa unaongezewa value, hata tukitoa tutatoa kwa value kwa pesa kubwa. Lakini hapa Zanzibar kuna cloves. Cloves, nchi ambayo tunapeleka cloves huko wenyewe ni input katika kutengeneza vitu mbalimbali kama madawa mbalimbali, dawa za meno na kadhalika. Kwa ikija hapa Zanzibar tukivutia wawekezaji au tukaencourage hata local investors wakaweza kutengeneza, kuwa na viwanda hapa ambavyo vikatengeneza vitu kwa hili soko la East Africa ambalo nalo lingeweza kutosha sisi kuongeza export yetu kwa wingi sana. Kwa sababu baada ya kupeleka hizo nanili, kupeleka mwani huko sehemu nyingine, sisi tukatumia hapa kutengeneza hivyo vitu ambavyo tukauza. Tuna soko la East Africa kubwa, tuna soko la Afrika kubwa kama mtaalamu alivyosoma hapa kwamba kuna makubaliano kati ya nchi za Afrika. Afrika ni kubwa, East Africa pia ni kubwa. Sasa hivi nchi zinazidi kuongezeka, tuna 8 countries ambazo tuka export hizo product hapa. Mfano mdogo, kuna kiwanda hapa cha nini? Kiwanda cha vitenge na kanga. Kama mnavyojua hatulimi pamba hapa, lakini inaagiza raw material kwa ajili ya uzalishaji wa hizo pamba, hizo vitenge au kama vinakuja vitambaa, wanavi upgrade, wanaagiza, wanapeleka nje. Kwa bei wanapeleka nje inakuwa ni kubwa kuliko ile ambayo tu ilikuja kama input. Kwa hiyo itasaidia kuongeza value ya export na hence kuweka terms of trade zikawa vizuri na hence balance of payment ikawa nzuri zaidi kwa Zanzibar. Labda kwa hapo nichangie hayo tu.
Asante sana.